Oh, yeah.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Oh,
SUA. Ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania.
Nchini Tanzania.
Na ukanda wa Afrika Mashariki. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Oh,
SUA. Ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania.
Mtazamaji wa TBC, huu ni mwendelezo wa vipindi vinavyoangazia mambo mbalimbali yanayoendelea kufanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, na leo hii ninakupitisha katika msitu wa hifadhi wa Mazumbai uliopo chini ya ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii.
Ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania.
Nchini Tanzania.
Msitu wa hifadhi wa Mazumbai uliopo chini ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, msitu wenye viumbe na mimea ya aina mbalimbali ya kuvutia zaidi ya 260, huku nusu ya mimea hiyo ikiwemo ni misitu.
Kutokana na msitu wetu kuwa kivutio, kwa hiyo mara nyingi unatumika kama sehemu ya utalii. Lakini kwa ujumla msitu wetu upo kwa ajili ya mafunzo ya vitendo ya misitu, wanyamapori, utalii na vile vile utafiti wa viumbe mbalimbali vinavyopatikana katika msitu wetu, kwa sababu msitu wetu ni, naweza kusema kwa kitaalamu, ni biodiversity hotspot katika milima ya Usambara na Tanzania kwa ujumla na ulimwengu wote, kwa sababu ni watafiti mbalimbali wanakuja kujifunza bioanuwai zilizoko kwenye msitu wetu.
Msitu huu umeendelea kuwa kivutio kikubwa kwa kuwa na historia za mimea na miti inayovutia wanafunzi kujifunza na hata wageni wanaotembelea kwa lengo la kufanya utalii wa ndani na kufanya tafiti mbalimbali.
Mbele yetu tunao mti, lakini hapa kuna mti umezungukwa na mti mwingine. Kama jinsi binadamu walivyo na mahusiano mazuri na mabaya kati yao, hata mimea na miti ina mahusiano mazuri na mabaya kati yao. Mbele yetu tuna miti ya aina mbili. Kuna mti katikati uliozungukwa na mti mwingine. Mti uliozungukwa mwingine unaitwa mvumo, kwa kitaalamu unaitwa Ficus thonningii, na mti ulio katikati unaitwa Alanblankia stumani, msambu kwa Kiswahili. Nianze kuelezea mti ambao uko katikati. Huu mti unatoa matunda, matunda yake ndio kama haya, na haya matunda yanaweza kutengeneza blue band ya asili kabisa kutoka kwenye miti bila kutumia chemical. Unaweza kuona hata rangi ni kama ya blue band kabisa. Kwa inaitwa Alanblankia stumani au msambu kwa Kiswahili. Mti ulioko nje kama nilivyokwisha sema unaitwa mvumo. Mti huu una asili ya kuja kudandia maisha kwenye mti mwingine. Mti huu unasambazwa, mbegu zake zinaliwa na wanyama pamoja na ndege wa aina mbalimbali. Wakishakula zile mbegu, wakitua kwenye mti wowote, basi wakijisaidia zile mbegu zinakuwa bado zinanata. Kwa hiyo ikianguka kwenye tawi la mti wowote, hiyo mbegu inaanza kuota kwa njia ya asili, kwa sababu kutakuwa na unyevu, hali zinazoruhusu mbegu kuota. Itaanza kwa kutoa mizizi kutoka kwenye tawi kushuka chini. Mbegu ikishatua chini, mizizi ikishatua chini, inaota na kutengeneza matawi, yanarudi juu. Kwa hiyo hali hiyo itaendelea Mizizi mingi itazidi kushuka chini na kurudi juu na kuwa mti kamili baada ya kuota sasa kwenye udongo, mpaka mti wote utafunikwa, mti mwenyeji.
Maajabu ya msitu wa Mazumbai umeendelea kuonekana katika miti iliyopo hapa. Wanazuoni wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro wanasema msitu huu ni hazina kubwa kwa siku za mbeleni.
Una asili ya kuja kudandia maisha katika kwenye mti mwingine. Mti huu unasambazwa, mbegu zake zinaliwa na wanyama pamoja na ndege wa aina mbalimbali. Wakishakula zile mbegu, wakitua kwenye mti wowote, basi wakijisaidia zile mbegu zinakuwa bado zinanata. Kwa hiyo ikianguka kwenye tawi la mti wowote, hiyo mbegu inaanza kuota kwa njia ya asili, kwa sababu kutakuwa na unyevu, hali zinazoruhusu mbegu kuota. Itaanza kwa kutoa mizizi kutoka kwenye tawi kushuka chini. Mbegu ikishatua chini, mizizi ikishatua chini, inaota na kutengeneza matawi, yanarudi juu. Kwa hiyo hali hiyo itaendelea, mizizi mingi itazidi kushuka chini na kurudi juu na kuwa mti kamili baada ya kuota sasa kwenye udongo, mpaka mti wote utafunikwa, mti mwenyeji. Mwanzoni huu mvumo utakuwa ni kama unaulinda mwenyeji kutokana na dhoruba yote inaweza kutokea nje, lakini mwishoni, na chakula ataanza kupata kutoka kwa mwenyeji, lakini mwisho wa siku sasa atatengeneza matawi yake yataenda juu sana kuliko mwenyeji, kusudi mwenyeji akose mwanga. Tunajua mimea yote yenye chlorophyll inatengeneza chakula chake kutokana na mwanga wa jua. Kwa hiyo mvumo utakapoenda, matawi yake itakapoenda juu zaidi, basi mwenyeji atakosa mwanga wa kutosha kuzalisha chakula, kuweza kujilisha, na vile vile mizizi yake inaenda chini, inaifunika mizizi ya mti mwenyeji. Mwisho wake mwenyeji atakosa chakula, atakosa mwanga na atakauka. Basi wenyewe utatawala eneo hili.
Baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine wanasema msitu huo wa Mazumbai umekuwa msaada sana kwao.
Zoezi la leo ni zoezi linaloitwa kwa lugha ya Kiingereza thinning, kwa maana ya kupunguzia idadi ya miti iliyopo katika eneo hili la msitu wa kwetu. Zoezi hili ni muhimu na ni nyeti sana, hususan kwenye hifadhi, kwa maana ya kwamba tunapunguzia idadi ya miti ambayo imekuwa mingi ili kuruhusu mwanga pamoja na competition kwenye miti yenyewe. Sasa kwanza kabisa kabla ya kufanya zoezi hili kuna mambo ya msingi ambayo yanaanza kufanyika. Moja, lazima tufanye tathmini ya idadi ya miti iliyopo katika msitu huu. Then baada ya kujua kwamba ipo kwa kiasi au kwa kiwango gani, hapo sasa ndipo tunapoamua kwamba tufanye thinning yenyewe. Lakini mbali na hapo pia thinning ina miongozo, kwa maana ya kwamba tuna refer technical order ya 2021 kwamba katika miti ya pine thinning ya kwanza inafanyika ndani ya mwaka wa 8 na wa 13 kabla ya ku clear fell msitu huu. Kwa kweli kwa sisi kama wanafunzi katika zoezi hili tumeona kwamba ni uhalisia wa yale tunayosoma darasani, tuna practice sasa kuona kwamba kama ni thinning inafanyika kwa namna hii, tunafuata taratibu kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda vizuri. Kwa kweli mimi najisikia fahari sana kwa wanafunzi wenzangu, kwa maana ya kile pia ambacho tunacho ni vizuri pia tukashare kwa pamoja, ili mwisho wa siku, kwa sababu sisi tutatoka hapa tutaenda kufanya makazini. Kwa hiyo ni vizuri pia kwa wanafunzi wenzangu niwaone au tuone pia wana perform vizuri.
Chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania.
Hiki kifaa kinaitwa GPS. Ni kifaa cha kawaida tu ambacho kinatumika kama vifaa vingine, lakini hii inatumika tu kwa mahususi kwa tunasema kukuonyesha ulipo ni wapi.
Tunatambua mazingira ya msituni kwamba katika hali ya kawaida huwezi kuona unakwenda wapi, lakini hii itaniongoza. Yes.
Hapa hawa ni wanafunzi wenzangu wa mwaka wa pili, wanafanya zoezi la kujua msitu wetu una kiasi gani cha miti, kwa kuangalia labda ni miti ile ambayo ni sio yenye afya sana ile kuna, kwa sababu kwenye msitu kunakuwa kuna miti ina changamoto mbalimbali, nyingine ina magonjwa, nyingine imekuwa imeharibiwa na wadudu. Kwa hiyo wanafanya hilo zoezi ili kujua msitu wetu unaweza ukatupa mazao gani au ukatupa ubora gani hapo baadaye. Zoezi la elimu kwa vitendo ni muhimu sana kwa wanafunzi, na mimi mwenyewe ninajivunia kwa sababu wanafunzi wanapokuja hapa anajaribu kukichukua kile alichokipata darasani anakileta katika mazingira, kwa sababu ukisema tu mtu asome darasani ndio baadaye tunatengeneza wataalamu ambao ukimleta katika mazingira anashindwa kuhusisha kile cha darasani na cha kwenye mazingira. Kwa hiyo mwanafunzi unapomleta katika mazingira anaona kwamba kumbe kuna kitu fulani niliambiwa hivi darasani, ninavyokileta katika mazingira inamsaidia zaidi kujua. Lakini pia anapokuwa ameenda katika mazingira ya kazi kwake inakuwa ni rahisi zaidi. Mwanafunzi wa Chuo cha Kilimo cha Sokoine, lakini pia ninajivunia kusoma misitu kwa sababu kwanza misitu ni uhifadhi na pia ina kazi kubwa sana katika mazingira. Kwa hiyo elimu inayotolewa katika SUA, mimi kama mimi ninajivunia kwa sababu nikiangalia na nikaangalia na soko la jinsi mambo yanaenda, ninaona kabisa elimu ni sahihi kabisa, na kama hivi nimekuja kwa ajili ya vitendo. Kwa hiyo mimi ninaikubali kabisa na ninawashauri hata ambao wanaona kama sayansi ya misitu ni changamoto, ninawashauri kwamba sio changamoto, ni swala la mtu tu kuamua, kujaribu, inawezekana. Misitu ina thamani kubwa sana. Kwanza misitu ni chanzo cha maji. Kama tunavyojua tuna mito mingi, hata ukiangalia katika hii Arusha kwa ujumla, kama hiyo msitu wa hifadhi wa Meru, pale kuna vyanzo vya maji mbalimbali. Lakini pia misitu inatusaidia kwa ajili ya kutunza udongo. Miti ina tabia ya kutengeneza, yani mizizi yake inapokuwa inashikilia udongo. Kwa hiyo inapokuwa imetokea kipindi cha mvua kali, miti inasaidia udongo usimomonyoke. Lakini pia misitu inahifadhi viumbe mbalimbali, tunao wanyama mbalimbali hivyo. Lakini pia kwenye misitu tunapata mazao mbalimbali, tunapata matunda, tunapata dawa, tunapata mbao, tunapata magogo na vitu vingine mbalimbali. Ndoto yangu itatimia kwa kiasi kikubwa kwa upande wangu, kwa sababu sitegemei tu kwamba nikimaliza ninaweza nikaajiliwa, hapana. Lakini pia ninaweza nikatimiza ndoto yangu kwa kuwa shauri hata wanakijiji wenzangu umuhimu wa misitu, na hivyo tukatunza misitu kwa ajili ya manufaa ya nchi kwa ujumla.
Hayo ndiyo mambo yaliyopo ndani ya Ndaki ya Misitu, Wanyamapori na Utalii. Naam, mtazamaji, usikose kuendelea kutazama vipindi vinavyofuata vya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro. Ulikuwa nami Remi Yasinti mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.